Makamu mwenyekiti na viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Watu wa Same nikiwauliza ngumi ziko wapi tusalimiane, naomba mseme hizi hapa. Ziko wapi tusalimiane? Peoples, peoples. Mimi naitwa Deogratias Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema tunaitwa Bavicha. Na mimi naomba nizungumze na vijana wenzangu wa Same, na nitaisema kweli ili kwa kweli nikiondoka Same niamini siondoki na dhambi yoyote ya kuwadanganya. Kwa hiyo vijana wenzangu wa Same, naomba mnisikilize kwa umakini. Nilivyoingia Same nimeambiwa alipokuja Mama Samia hapa, mbunge wenu alisema, anaitwa Matayo, David Matayo, si ndio? Alisema kwamba Same ni safi, iko kama Toronto. Sasa mimi niwaambieni, huo ni uongo. Nikiwaangalia sura zenu hapa sioni sura ya mkazi wa Toronto hata moja. Alidanganya. Na nyie kama mnamuamini, maana yake anawadharau na anawaoneni wajinga mkimuamini kwa maneno hayo. Toronto haina shida ya maji. Toronto haina shida ya barabara. Toronto haina shida ya miundombinu. Toronto haina shida ya huduma za afya. Akisema Same ni Toronto, anawakosea sana na anapata dhambi kubwa sana. Nyie watu wa Same, wilaya yenu ya Same ni wilaya maskini kuliko wilaya zingine za mkoa wa Kilimanjaro. Na kuna mahusiano makubwa sana kati ya kuwa maskini na kuichagua CCM. Ukitaka kulijua hilo, ziangalieni wilaya zingine na majimbo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo yalishaikataa CCM, maendeleo yao yakoje na maendeleo yenu nyinyi watu wa Same yakoje. Kwa hiyo kama mtaendelea kuikumbatia CCM, pengine umasikini wenu mtaendelea kuishi nao mpaka siku Yesu atakaporudi. Umasikini wenu sio mpango wa Mungu. Umasikini wenu ni mpango wa CCM na serikali yake ambayo haijawahi kuona maisha yenu kuwa ni kipaumbele hata siku moja. Maisha yenu nyewe watu wa Same. Leo kule Dodoma kuna tuzo imeandaliwa na Bunge. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limempa tuzo ya maendeleo Rais Samia kwamba amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo, wamempa tuzo bunge. Sasa mimi kidogo nimeenda sheria, mimi kidogo nimeenda shule, mimi ni mwanasheria. Ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kazi ya bunge ni ipi na kazi ya mbunge ni ipi. Kazi ya bunge ni kutunga sheria, kazi kubwa ya kwanza. Kazi ya pili ni kuisimamia serikali. Kazi ya tatu ni kuwawakilisha wananchi shida zao, na kazi ya nne ni kuishauri serikali. Sasa niwaulize, kwenye hizo kazi za kisheria zilizoelezwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ya kumpa tuzo rais iko wapi? Ipo kwenye ibara ya ngapi? Na Tulia Spika anasema ukiwauliza wabunge wote 264, kila mbunge ana cha kusema kuhusu maendeleo makubwa ambayo Rais Samia amempelekea kwenye jimbo lao. Sasa mimi nikimuuliza kwa mfano Matayo, au nikiwaangalia tu hata nyie sura zenu, hivi nyie toka Rais Samia aingie madarakani, kipi cha maana amewafanyia nyie watu wa Same? Niambieni. Kipi cha maana amewafanyia? Halafu unakutana muuni yuko Same anasema mama ameupiga mwingi. Mwingi upi? Kwa hiyo kama vijana wenzangu mnataka kubadilisha maisha ya jamii yetu, kama mnataka umaskini walioishi nao wazee wetu, babu zetu, mama zetu na wazazi wetu, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za sensa za mwaka 2022 zinasema kati ya watu 300,000 wanaoishi wilaya ya Same, 70% ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 35. Kwa hiyo kama tunataka kubadilisha maisha ya watu wa Same, ni lazima nyie vijana ambao ni kundi kubwa na mna umri wa chini ya miaka 35, lazima mkatae, lazima mchoke, lazima muone mambo yanayofanywa na CCM na serikali yake ndani ya wilaya yenu ya Same ni mambo ya ovyo, ni mambo ambayo hamwezi kuyaunga mkono, ni mambo ambayo mnatakiwa kuyapinga na kuunga mkono upinzani ili pengine tuondokane na maisha tuliyonayo. Sasa mtu anaweza akauliza swali, kwa nini wakina Matayo wanasema Same ni safi na iko kama Toronto? Kuna watu wanaweza wakajiuliza, kwa nini Tulia na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanasema tunampa Samia tuzo ya maendeleo? Kwa nini? Siri ni moja tu. Waswahili wanasema anayekulisha ndo anayeamua nini useme, anayekufadhili Ndo anayeamua nini ufanye. Wote walioko bungeni hawawezi kuwasemea wala kuwaza mambo yanayohusu maisha ya Watanzania, kwa sababu nyinyi sio mnaowalisha, nyinyi sio mliowapeleka bungeni. Aliyewapeleka bungeni ni Samia na serikali yake, kupitia kuiba uchaguzi, kupitia hawa ndugu zetu maaskari, walimu, watendaji, ndio wanaowatumia siku zote kuiba chaguzi ili nyinyi muendelee kuishi maisha haya mlionayo. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Hatuna namna ya kufanya zaidi ya kupinga mfumo wa uchaguzi kwenye taifa letu, mfumo ambao rais ndiye anayechagua kuanzia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anayechagua wakurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, anayechagua wakurugenzi wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri ndio mabosi wa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji. Hilo ndio kundi la watu wote ambao wanasimamia uchaguzi kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji. Ndio maana mimi huwa nasema tume ya uchaguzi kwenye taifa hili ni kama ukoo wa panya. Babu mwizi, mtoto mwizi, mama mwizi na mjukuu mwizi. Hao wote mnaosikia ni tume ya uchaguzi, wote ni majambazi ya uchaguzi. Na Ngugi wa Thiong'o, marehemu mwandishi wa vitabu, amefariki juzi, aliwahi kusema miongoni mwa riwaya yake moja inaitwa Cross on the Road, alisema kwamba mwizi wa kweli ni yule anayeiba halafu anatumia polisi kujilinda. Kwa kama kuna mwizi kwenye taifa hili, mwizi wa kweli kwenye taifa hili, wanaweza wakawepo wezi wengine wadogo wadogo, lakini mwizi wa kweli aliyopo kwenye taifa hili, ambao vijana wa taifa hili mnatakiwa kumkemea na kushughulika naye ni CCM, kwa sababu CCM kila siku ya Mungu anaiba uchaguzi halafu anatumia polisi kujilinda kwenye wizi wake. Kama tunataka kubadilisha maisha yetu, tunapaswa kuhakikisha tunaikataa CCM na matendo yake, ili pengine tuwe na nchi salama ya kuishi ambayo kila mmoja ataifurahia. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.